Sasa nilikuwa nimeteremka tu nikuja nitengeze nini breakfast yangu nikule nikunywe nianze kazi. Nikaingia bafu tena haraka haraka na maji yangu ya chumvi nikaoga, nikikemea kabisa, nikikemea tena, nikikemea tena kabisa, nikikataa kila maagano in case yanafanywa kwangu yasiwahi nipata. Lakini nikaambia Mungu, kama wanajifanyia wao wenyewe ya wakule wenyewe, wao ndio wanajua wanafanya nini, lakini in case wanafanya kwa sababu yangu, isiwahi nipata wala uzao wa tumbo langu wala anayenihusu katika maisha yangu. Nikamaliza, nikatengeneza breakfast nikakula. Nikatengeneza breakfast sasa, nikachukua a vacuum ndio nifanye nianze kuvacuum. Kuangalia kwa ile room Waiguru alikuwa yuko, kumbe asharudi nini, asharudi kulala. Kidogo kidogo tena akaamka, hata nilikuwa bado sijamaliza kazi. Ai, sema, ai, huyu mama ana shida gani huyu? Akakuja kitchen sasa, akaniambia hizi vyombo nataka kuziosha. Akaniambia nipatie hiyo beseni, ilikuwa iko na vyombo ni mingi wewe. Akaniambia weka hapa chini. Akachukua hizo vyombo akitoatoa akitoatoa bila chochote, bila sabuni wala maji, akazitoa akaweka chini. Nikasema nataka kuona hii maji hii makahawa hii anataka kufanyia nini? Nikasema siondoki, nataka nione. Akachukua hiyo maji mauchafu mauchafu, akaenda akamwaga kwa choo, kwa choo wadau, kwa choo. Akarudi na hiyo beseni tena, akaja akachukua hizo vyombo sasa, akaweka maji, akasunza sunza, akaweka zile vyombo kwa mashini, hakuweka kwa sink, akaweka kwa mashini, akafunga mashini na akafungulia ioshe. So hiyo maji alioshaoshea tena akaenda akaimwaga kwa choo. We, wadau, nyinyi hii kitu imefanyika kwenu? Juu mimi hii ndio mara yangu ya kwanza kuona hii kitu kama hii ikifanyika. Wageni hukujanga hapa, tangu nimekuja hapa wanakujanga, lakini sijawahi ona Waiguru akifanya hii kitu. So mimi niko hapa and I'm still digesting. So, though mimi siogopi, mimi siogopi. Spirit yangu inakuanga so strong, siogopangi anything na naamini hakuna anything inaweza nifanyikia. Kama wanafanya maagano yao, nishaambia Mungu wangu yawarudie wenyewe, yasiwahi kuniaffect. So wadau, ni kwako nimesema wacha niwapee hii story. In case kama wewe ni mgeni na utakuja hapo upatane na kitu kama hii, utakuwa na idea kama utakutana na hii vitu. Na nyinyi timu strong wenzangu, kwenu kunafanyangwa vitu kama hizi ama ushawaiona ikifanywa? Mimi niko hapa bado, I'm still digesting. Kwa hivyo tafadhali komentini hapo down below, mtuambie kama mnaelewa ama inafanyikanga, na in case unaelewa inafanyikanga kwa nini. Me, I'm still digesting.